Turudi kwa Nasri Halfan, alisema hivi, kwa sasa hivi kwa viungo ambao wanasajiliwa Azam FC bora waliokuwepo kuliko hawa wanaoingia.
Yeah.
Hiyo ndio kauli yako. Haya, itetee, kwa nini hivyo?
Statement hiyo.
Kwa nini wanaoingia ni wa kawaida kuliko waliokuwepo?
Kwa mfano Kanouté, kwanza binafsi ni taarifa ambayo mimi imenishtua kusikia Kanouté anarudi Tanzania tena kwenye klabu kubwa kama Azam. Unajua Kanouté alivyoondoka Simba alikuwa na hitilafu zake za kiufundi na ndio maana Simba walimwacha, lakini kulikuwa hakuna hata tatizo lolote tofauti na matatizo ya kiufundi. Sio kwamba alikuwa na injury ama alikuwa na hulka fulani mbaya. Yes, alikuwa na hiyo record ya majeraha, lakini muda ambao alikuwa anapatikana kucheza pia ulikuwa ni mzuri tu. Kwa hiyo hitilafu kubwa ya kiufundi, kwanza Kanouté sio aina ya kiungo ambaye ni mzuri kwenye kupiga pasi. Sifa yake ni energy alokuwa nayo, box to box, ups and downs. Sasa kwenye hiyo sifa yake kwa hawezi kuikamilisha vizuri kutokana na madhaifu yake ya kiufundi, alikuwa anakosa sana magoli. Chini ya Benchika, nafikiri miongoni mwa makocha ambao walimprofile vizuri Kanouté ni Benchika. Safari za kwenda mbele mara kwa mara, lakini kwenye game moja ulikuwa unakuta anakosa nafasi tatu, anakosa nafasi mbili. Profile yake inataka kuendana na profile ya Mudathir Yahya. Lakini utofauti wao wachezaji wawili, Mudathir akifika kwenye box atafunga, ataassist, lakini Kanouté ataupaza mpira juu. Na inawezekana Kanouté akawa na sifa ya ziada ambayo amemzidi Mudathir, lakini pia anashindwa kuitumia. Kanouté ukimwangalia kiumbo ni mrefu kushinda Mudathir. Kwa hiyo hata kwenye mipira ya set play pia ana faida pia ya kuwa mrefu, kwa hiyo anaweza kuwin mipira mingi ya hewani. Lakini hiyo sifa pia alikuwa anashindwa kuitumia vizuri.